Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kina uhakika wa kushinda uchaguzi mdogo wa jimbo la Singida Kaskazini ambalo bunge lilitangaza jana kuwa liko wazi baada ya aliyekuwa mbunge wake kujiuzulu mapema wiki hii. Afisa habari wa Chadema Tumaini Makene alipoulizwa kuhusu uchaguzi huo amesema watatangaza mgombea wake baada ya NEC kutangaza kuhusu uchaguzi huo. Tutamtangaza mgombea wetu ambaye tutamsimamisha kwenye uchaguzi huo mdogo na tuna imani tutakayemsimamisha lazima atashinda, amesema Makene. Aidha, kwa upande wa mkurugenzi wa NEC Ramadhan Kalima, baada ya kuulizwa iwapo amekwisha pata barua kutoka bungeni na lini atatangaza uchaguzi mdogo wa jimbo hilo, alifunguka na kudai kuwa muda ukifika watatoa taarifa. Kutangazwa kuwa wazi kwa jimbo hilo sasa kunatoa fursa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutangaza mchakato wa kupata mrithi wa Lazaro Nyalandu ambaye alitangaza kujiuzulu nafasi hiyo na kujitoa wanachama wa CCM mwanzoni mwa wiki. Taarifa iliyotolewa jana imesema Spika wa Bunge Job Ndugai amemwandikia mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Semistocles Kaijage kumfahamisha kuwa jimbo hilo liko wazi. Taarifa ya bunge ilisema spika ameandika barua hiyo kwa mujibu wa kifungu 37 ibara ya 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya mwaka 2015 kinachoelekeza kwamba pale ambapo mbunge atajiuzulu, atakufa au sababu nyingine yoyote tofauti zilizoainishwa katika kifungu cha 113, spika atamjulisha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kutangaza kwenye gazeti la serikali kwamba kiti hicho cha ubunge kiko wazi. Jumatatu ya wiki hii, Lazaro Nyalandu alitangaza kujiuzulu nafasi ya ubunge na kutangaza kukihama Chama cha Mapinduzi CCM na kutaja sababu za kutoa uamuzi huo kuwa ni kutoridhishwa na mwenendo wa hali ya kisiasa nchini, ikiwa ni pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu na ongezeko la vitendo vya dhuluma vinavyofanyiwa kwa baadhi ya Watanzania. Ili kupata habari nyingine kama hizi na nyinginezo, hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV.